Kama unaandika, hebu andika umuhimu wa maombi. Umuhimu wa nini? Wa maombi. Umuhimu wa maombi. Sawa? Umuhimu wa maombi. Amen. Maombi. Hebu kwanza tuone. Kwanza hebu tuone maana ya maombi ni nini? Bwana Yesu sana. Maombi ni kitu gani? Maombi yana maana gani? Maombi yana umuhimu gani? Bwana Yesu sana. Haleluya. Kwa nini tufundishane maombi? Kwa nini tufundishane maombi? Kwa nini tuone umuhimu wa maombi? Kwa sababu, amen, maombi ni mawasiliano kati ya wewe binadamu au mtu wa Mungu. Amen. Haleluya. Kati ya wewe na Mungu ni mawasiliano. Hayo ndio mawasiliano. Watu wanapokutana wanasema nimekutana na Mungu, maanake wamewasiliana kwa njia ya maombi. Ukishaona mtu anasema nimekutana na Mungu, maanake alikuwa kwenye maombi. Haleluya. Kwa tunaita maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Wanawasiliana, wanaongea. Mtu anayepeleka shida yake na Mungu anajibu sawa sawa na haja ya moyo wake. Kwa ni mawasiliano. Moja hiyo, Bwana Yesu sana. Ndio kitu cha msingi, ndio maana tunafundishana na tunakumbushana maombi. Kwa sababu ukiacha kuomba, amen. Ukiacha kuomba hakuna Mungu naye mtaka huyu hataonekana. Hawezi kuonekana kwa njia yoyote ile. Mungu anaonekana kwa mawasiliano kwa njia ya maombi. Bila maombi hakuna mawasiliano na Mungu hapo. Kuna njia nyingine yoyote ile? Haipo. Ukikata maombi, umejikata. Hakuna mahusiano hapo na Mungu. Hakuna ushirika hapo na Mungu. Hakuna chochote utakachokipata kutoka kwa Mungu bila kuomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Sisi wenyewe binadamu tupo hapa sasa, tumepewa simu hizi tunawasiliana. Amen. Tunampigia mwenzako, ulikuwa na shida na mwenzako, unampigia bwana, nilikuwa na shida hii. Kwa njia ya mawasiliano hayo mwenzako anakujibu. Kwa njia ya mawasiliano. Sasa kwa njia ya mawasiliano na maombi tunawasiliana na Mungu. Tunachotaka kwa Mungu kupitia maombi. Amen. Na Mungu anajibu. Nataka nikupe hicho kwamba ukae ukijua kabisa mtumishi wa Mungu uliyeokoka, amina, unayemtafuta Mungu sio miungu. Unayemtafuta Mungu, njia moja tu ya kukutana na Mungu ni maombi. Hebu tusome kitabu cha Yeremia 33. 33 mstari wa 3. Soma hapo.
Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ehe.
Amen. Biblia inasema kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3,
Niite nami nitakuitikia.
Amina. Jamani, si Kiswahili kinaeleweka hicho?
Niite nami nitakuitikia. Nikikuitikia, amina. Yaani nikiitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Huyo ni nani jamani? Ni Mungu anaongea.
Lakini Yeremia
Alikuwa na maombi. Yeremia alipita kwenye shida, tabu nyingi. Amen.
anamwambia Mungu, Mungu anasema ukiniita mimi Bwana nitaitika.
Halo.
Bwana asifiwe sana. Hebu sikia kitu hichi. Usipuuze maombi wewe. Usiache ibada maombi. Ndio kila kitu. Yaani kama wewe umeitwa kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni wewe na Mungu. Maisha yako ni Mungu. Maisha yako ni Mungu. Mawasiliano yako na Mungu ni maombi. Niite nami nitaitikia. Nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua.
Makubwa magumu
Usiyoyajua.
Amina.
Yaani Mungu akiitika, haleluya. Bwana Yesu sana. Mungu akiitika, akaitika Mungu, amen. Akishaitika anaanza kuangalia.
Wapendwa, kati ya watu hapa kuna mwingine ana makubwa,
kuna mwingine ana magumu. Kila mtu na saizi yake. Sasa hayo yote Mungu anajua, mimi sijui. Na wewe wakati fulani hujui yanatokea wapi, lakini Bwana anajua. Ndio maana sema sasa mimi ukiniita nitakuonyesha yanapotokea. Mimi nitakuonyesha yanapotokea.
Msipigwe ramli tu na watu kwamba hiki kimetoka kwa bibi yako,
hiki kwa shangazi yako, hiki naona ndio kitu kinachotembea kwako hiki. Kama huna maombi utakuwa unakubali tu, kwa sababu wewe una wapi mawasiliano na Mungu atakwambia. Kama Mungu wewe utakuwa na wasiwasi atakwambia
kwamba Bwana
ngoja nikuonyeshe. Amina. Pito lako hili unalopitia linatokea hapa. Sasa ukisimama hapa
na anakupa maelekezo,
anakupa cha kufanya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Alikujaga mwanangu mmoja hapa, hayupo sasa hivi, miaka mingi imepita. Ambaye nilikuwa naye hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa na shida moja ambayo yeye mwenyewe alikuwa haelewi inatoka wapi. Amen.
Amen.
Sasa
Si kuna redio hizi watu wanahubiri redioni, wanafundisha redioni, si ndio?
Amina.
Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu, mimi ndo mchungaji wako.
Ukinisikiliza mimi basi utabarikiwa na utainuliwa.
Amen.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Akasema sasa wanakupa redioni mpaka redio unaweza ukashangaa inataka na kuvunjika kuharibika, unaweza ukasema inaweza ikapasuka kiunguruma tu. Tena yule mwanangu akasema akabidi apige simu. Bwana, mimi nasumbuliwa. Akasema hapo naona kabisa. Naona kabisa hilo tatizo lako hilo alijatoka mbali. Alijatoka mbali kabisa. Liko kwenye familia linazunguka hapo.
Uko una ujasiri nikwambie? Lakini kabla sijakwambia, unafika kwanza uandae sadaka hapo. Iandae sadaka kabisa hapo ndio nikwambie. Makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akwambie makubwa magumu usiyoyajua. Toa sadaka.
Amen.
Fungua sadaka. Weka pale. Ni watu wanatoa au nyie watu wanatoaga.
Amen.
Ikabidi afungue sadaka 50,000. Akaifungua akasema, hapo sasa weka chini ya miguu yako hapo, nataka sasa nikwambie kitu. Una ujasiri? Sasa kwa sababu wewe hauna madhabahu hapo, mimi ndio nina madhabahu, hebu nitupe kwanza. Wewe yaani kama wewe mvivu wa kuomba wewe. Hakuna, yaani hakuna tofauti na hao wanasema nitumie kwenye Airtel.
Amina.
Kwani kuna tofauti hapo?
Hapana.
Unatuma tu. Akamtabiria vya uongo. Vya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nilipokuja hapa, amina, na mimi Roho Mungu aliniongoza vizuri tu.
Amina.
Bwana Yesu sana. Yaani kabla hajazungumza shida yake, nikasema una shida.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Si kama mimi ni akili zangu, lakini najua ni Roho wa Mungu.
Amen.
Amen. Ni Roho wa Mungu ananiambia kabisa hiki kitu kipo sehemu fulani.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana sasa.
Amen.
Kweli. Alilia, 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 alipolia amenyamaza, ndipo akaanza kuniambia, akaanza kunieleza yeye kweli yuko huko. Amen.
Amina.
Mimi nikaomba, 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 nikaomba hapa. Mpaka leo ni mzima. Mpaka leo ni mzima kabisa. Mpaka leo tunawasiliana, mpaka leo ni mzima.
Amen. Amina. Amen.
Amen. Sasa alishasikia redioni kuna 50,000 nikasema, bwana wewe mshukuru Mungu. Kila utakachoona Roho Mungu anakufunulia hicho ndio mshukuru nacho Mungu.
Amen. Amina.
Mimi sina thamani hapa.
Amen.
Haleluya. Niko kwa ajili ya Bwana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana.
Yes.
Lakini sio nikupangie. Amen.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Unajua Roho wa Mungu ni Roho wa Mungu tu.
Amen.
Kwa kama mimi nimeongoza kitu hiki kwa sehemu fulani, nikaomba Mungu akakuponya. Wewe Mungu atashinda kukushuhudia ndani ya moyo cha kutoa. Atashindwa. Labda nikwambie. Sasa na hela yenyewe hiyo ni Roho Mungu anasema kweli hapo. Nikwambie 50,000. Unakubaliana kweli na huyo? Sio wa Mungu. Tofauti. Bwana Yesu sana.
Amen.
Maombi ni muhimu.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Niite na nitaitikia.
Yes.
Nitakuambia mambo magumu na makubwa na magumu siyajua.
Amina.
Yaliyojificha wewe huyajui.
Amen. Amina.
Waliokuroga unawajua.
Hapana.
Wanaochezea maisha yako unawajua.
Hapana.
Wanaochezea ndoa yako unawajua.
Hapana.
Wanaochezea watoto wako unawajua.
Hapana.
Najua mwite Bwana.
Amen.
Ukifika yeye ndiye atatembea kwenye ndoa yako, atatembea kwa watoto wako, atatembea kwenye familia yako, atatembea juu ya kanisa lako na madhabahuni pako.
Amina. Amina.
Mwite Bwana.
Amen.
Usiwe mvivu wa maombi. Omba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiwe mvivu wa maombi.
Amina.
Maombi ndio kila kitu, ndio tunawasiliana Mungu na Mungu anakuambia. Sasa kina mamangu hapo, kina mama Baraka, kina Maneno, maombi tu. Bwana Yesu, maombi.
Amina.
Watu walishikana uchawi ambao sio wakati fulani huo mtu sio mchawi. Kapita tu
Amen.
Ameanguka vibaya. Unajua mtu akianguka vibaya uso unakuwa tofauti tofauti.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Naona ndio miaka imeenda sana huyu. Wewe kuna kuishi hata miaka 100 mtu anaishi. Anaishi.
Amina.
Sasa binadamu wewe kama miaka baba tutaishi 40,000. 50 ni hapo.
Amina.
Lakini kuna watu wanaishi mpaka 100 na.
Amen.
Hivi mama Nyerere yule si mpaka nani? Kwa Nyerere. Mpaka leo.
Amen.
Wana miaka wala.
Amina.
Watu wanaishi.
Amen.
Sasa wewe sikusababishia ukamuona mtu kama huyo na huyo hapana. Uchawi upo.
Amen.
Amen.
Amina.
Nimeenda juzi msibani pale. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shangazi yangu huyu ni aliyefiwa na mume wake. Ni watu wa makamu. Wazazi wetu wote, yani kaka zake wote walishakufa. Ukoo wetu ni mkubwa. Walishakufa, lakini shangazi ndio amebaki yeye. Amen. Sasa kuna watu wanapitia mateso sasa hivi, wanaumwa. Ukienda kumuona unasema ni shangazi huyu, kwa nini abaki yeye? Na msibani hawajaonekana. Anaumwa, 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 tunaweza tukawa tunasubiri pengine anaweza kakatika na kuta bado ameinuka. Unajua mimi juzi kifua kilibana, mafua yalikuwa makali. Niliinuka nikamwambia mama, hapana, nisije nikaonekana kama vile tuko miongoni mwa watu hao. Mimi naenda najibeba tu. Mungu anitie nguvu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa nikashangaa nimefika pale Mahinga watu hawa hawapo. Na ni wa muhimu. Sio kama mtu shangazi ni wa mbali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu. Mwite Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusishikane ubaya hapa.
Amen.
Hakuna mbaya hapa.
Amina.
Mbaya ni shetani. Ndio maana Yesu alimwambia rudi nyuma.
Amen.
Shetani rudi nyuma juu ya Petro. Rudi nyuma.
Amen.
Wewe unafahamu shetani wewe? Eh? Haleluya.
Amen.
Unafahamu? Amen. Ila mtu unafahamu. Sasa mtu sio mbaya. Shetani ndo mbaya ambaye hajulikani. Ndio yaliyo Mungu anayosema ambao huyajui.
Amina.
Shetani ndio wewe.
Hapana.
Ndio Mungu atakuonyesha bwana huyu sio mbaya. Ila mbaya wa huyu ni shetani.
Amina. Amen.
Mwite Bwana.
Amina.
Usinyamazishe maombi wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi ndio kila kitu.
Yes.
Amina.
Amen.
Jambo lingine, maombi ni silaha. Maombi ni silaha ya kuangusha ngome za adui shetani. Yaani ile mipango ya adui yote kwa njia ya maombi tunaiangusha.
Amen.
Sio kwa njia ya kumchukia mtu, kwa njia ya maombi tunaangusha. Hebu soma Waefeso 10 pale.
Efeso 10 mstari
Waefeso 6:10. 6:10.
wa 10, nami nitasoma.
Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake.
katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote
Vaeni silaha zote za Mungu
za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuziweza. Soma tena, rudia.
Na mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Sema vaeni silaha zote za Mungu. Hebu tuseme wote. Turudie tena.
Wakuu wa giza juu ya
Bwana Yesu asifiwe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maombi ni silaha ya kuangusha nini?
Yes.
Kila nini? Kila shetani. Bwana Yesu sana. Maombi ni silaha ya kuangusha ngome zote za shetani.
Amina.
Sasa Mungu anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za nani?
Za shetani.
Za shetani.
Amen.
Manake maombi ndiyo yatakayokusaidia wewe.
Amina.
Hila zote za adui shetani zinapokuja kwako au mashambulizi yanapokuja kwako, silaha ya kwanza ambayo unatakiwa utumie ni maombi.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana ni maombi.
Amina.
Silaha ya kwanza ambayo unatakiwa uitumie ni maombi.
Amen.
Kupinga hiyo hila za shetani, kuharibu hiyo mipango ya adui.
Amina.
Hiyo ndio silaha na umuhimu wa maombi. Sio kama tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu sana. Kama umeamua kumtumikia Mungu na unaitwa Pentecost, ndio unasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Yaani nyie mliookoka, nyie watumishi wa Bwana, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika uwezo wa nguvu zake. Kwa njia ya maombi tunaangusha ngome za shetani. Kwa njia ya maombi tunaangusha ngome za shetani, kwa maana ya kwamba kama ni magonjwa yamesimama juu ya maisha yako, kwa njia ya maombi tunaangusha huo ugonjwa, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama.
Amen.
Hivi wewe unaweza ukashindana na mwanadamu? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Silaha. Maombi ni silaha.
Amen.
Maombi ni silaha. Sasa leo hii umenyamaza. Amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa Bwana makofi mengi.
Amen.
Tupo wapendwa?
Amen.
Tupo.
Amina.
Hiyo ndio hiyo maombi hayo. Bwana Yesu sana. Ndio umuhimu wa maombi.
Amen. Amina.
Sasa hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Maombi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jambo lingine, maombi ni mbegu inayozaa kitu. Maombi ni mbegu
Amen.
inayozaa. Maombi ni nyenzo ya kurejesha vitu vilivyopotea. Maombi.
Amen.
Narudia tena jambo lingine, maombi ni mbegu inayozaa vitu au kitu. Kile ulichokuwa unahitaji kwa njia ya maombi, kile kitu kinazaliwa. Jambo lingine, maombi ni nyenzo ambayo inaweza kurejesha kile kitu ambacho kilipotea kwenye maisha yako, kikarejea au kukutoa. Ni nyenzo ya kukutoa kwenye shida, kwenye matatizo. Maombi. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ameni, ameni. Maombi. Hebu tusome kitabu hapa.
Soma Marko 11:24. Twende haraka haraka tumalize fungu hili.
Marko 11:24.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara.
Naye akaingia Yerusalemu.
12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. 13. Akaona kwa mbali mtini na 11.
Wapi hapo?
Marko 11:24 inasema.
24.
Yes. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mmeombayo mkisali, amini ya kwamba mtayapokea.
Rudia.
Narudia. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea.
yoyote mmeombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea.
Piga kigelegele kwa Bwana. Haleluya! Mnayapokea. Ndio umuhimu wa maombi.
Amen.
Ukiomba chochote kwa Bwana utapokea.
Pentecost wewe vipi? Omba. Amina. Hapo uzuri hapa mimi nafundisha kila mtu aombe.
Amen.
Kila mtu ajibidiishe kuomba. Ni namna ya kujifunza kuomba tukiwa peke yako huko. Kwa Mungu anasema omba lolote, ukiomba afami utapokea. Simama katika kuomba. Amina. Bwana asifiwe sana. Sasa maombi hayo yanazaa kitu. Amen. Hebu tusome kitabu hicho cha Wafalme. Wafalme wa kwanza 17, anza mstari wa 17 mpaka 22 pale. Twende haraka haraka hapa. Wafalme wa kwanza 17, 17 hadi 22.
17. Nasoma katika jina la Yesu.
Na soma.
Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua.
Ikawa baada ya hayo
Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi.
Ndio.
Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu?
Ndio.
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuua mwanangu? 19. Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu ya chumba mle alipokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake.
Ndio.
20. Akamuomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata kumficha mwanaye?
Ndio. Sawa. Ndio.
21. Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana
Akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie.
akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi, roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena.
Oh, haleluya! Maombi ni muhimu. Kwenye shida yoyote, omba. Bwana atarejesha afya ya mtoto wako, mapito yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni muhimu.
Yes.
Mtoto mtoto. Kwa maana ya kwamba amekufa.
Amina.
Amina.
Amen.
Eliya amekaa, anakaa kule kwa yule mama, kila anapofika anafikia pale, anaishi pale, anaposhinda pale, amempa na kitanda na anakaa kule.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Akawa mgeni wa yule mama, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Siku moja mtoto akaugua akafa. Mama akaanza kulia. Akaanza kulia. Yule mama akasema, wewe Eliya, nimefanya nini? Mbona huyu mtoto hivi? Ya huyu mtoto mwenyewe aliombewa, akapokea muujiza, hapo anakufa tena.
Amen.
Nimekosa nini? Na Eliya aliposikia cha kwanza hakusema.
Jina la Yesu.
Ndio.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo. Waefeso 3:20.
Soma.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Sawa. Amina. Yaani Mungu hata mawazo unayowaza. Yaani ukakaa ukasema wewe Mungu. Yaani umetulia ukasema wewe Mungu. Yale mawazo yale ni maombi.
Amen.
Unasema wewe Mungu, yaani unawaza kwa hisia za kumtaka Bwana.
Amina.
Unasema wewe Mungu, angalia teso la mtoto wangu huyu. Angalia teso la mume wangu huyu. Angalia teso la mke wangu huyu. Wewe Mungu, kimya kimya unafikiri unawaza. Ni maombi.
Amina.
Bwana anasema hata yale tuyawazayo Bwana anatembea hapo.
Amina.
Bwana anapita hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu hadhihakiwi.
Amen.
Panacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa kuomba, Bwana atajibu maombi yako. Ukipanda kwa kunyamaza, Bwana atatokea hapo.
Amen.
Maombi ni muhimu.
Yes.
Wamama tupo. Haleluya. Mpe Bwana makofi. Biblia imewasifu sana wamama, imewapa kipaumbele, imewanyoshea mkono. Amen. Na Mungu mwenyewe amesimamisha mkono kwa ajili ya wamama.
Amen.
Anasema, Biblia inasema wamama ni waombolezaji.
Yes.
Alafu wakiomba wakatoa na machozi. Sisi na ugumu wetu, sisi wanaume na ugumu wetu, wanatusababishia mpaka tunatoa machozi. Wamama.
Amina.
Sasa wamama wamenyamaza, hawapo makanisani kuomba, wametulia kimya, hata nyumba zao hazina maombi, zimekaa kimya. Unasikia tu kelele mle ndani, wewe wewe, arudi, umefanya nini huko? Toka, si wewe. Siku moja tusikiage ibada inatembea pale, ibada